Na vyuo vya kati KUPPET ukiendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali nchini, tawi la Kilifi limetoa wito kwa walimu kudumisha amani wakati wa kampeni. Viongozi wa muungano huo wamewahakikishia wanachama kuwa uchaguzi wa Februari 14 utafanyika kwa njia huru, haki na bila upendeleo wowote. Wakiongozwa na katibu wa KUPPET tawi la Kilifi Caleb Mogere, viongozi hao wamekanusha vikali madai ya njama za kuzua vurugu, wakisema kwamba maandalizi ya kutosha yamewekwa ili kuhakikisha kwa usalama na uadilifu wa mchakato huo. Aidha, wagombea wametakiwa kuendesha kampeni za heshima na kuepuka vitendo vinavyoweza kuvuruga uchaguzi. Hata hivyo, baadhi ya wagombea wameibua wasiwasi kuhusu mabadiliko ya ada za kugombea, wakisema kwamba huenda yakawa kikwazo kwa ushiriki wao.
Itaenda pamoja na hii form. Kwa hivyo kama wewe ni We want to say that all teachers are free to bring their nomination forms here in the office, and the elections will be free and fair, and there will be no any malpractice whatsoever. So everybody is allowed. Nobody will be barred from bringing the nomination forms.
Mimi kama mwenyekiti nahakikishia walimu wa Kilifi kama nilivyohakikishia wakati ule. Manake wakati ule wa nyuma 2021 kulikuwa na hizo tetesi kwamba kuna magunzi sijui kuna nani, na nikaandika kwa mitandao si mara moja kuwahakikishia walimu kwamba hakutakuwa na vurugu ya aina yoyote.
Tutatumia mbinu zozote, watalipa, japo tunajua ni jambo la dhuluma, kwa sababu hawa wanakatwa agency fee na wengine wamehamishwa bure, lakini hawa inawalazimu watoe pesa kwa mfuko ili walipe union dues waweze kupiga kura.
Tunaomba uchaguzi huo ni wa haki na amani, na kuna zile tetesi ya kwamba kuna wengine ambao bado hawajatolewa katika agency fee. Tunaomba sheria ziweze kufuatwa, zipate kufuatwa mkondo wake, na watu wote wapate haki ya kuweza kupiga kura.
Bila shaka mtazamaji, dakika 31 zimekatika baada ya saa 4.